Na akanikomboa, na leo hii namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na neema yake ya ajabu. Praise the name of the Lord. I just want you to bow down, just bow your head and meditate upon the goodness of God. Isingelikuwa ni Mungu amekuwa pamoja na wewe, sijui wewe leo hii ungekuwa wapi. Manake yale adui alikuwa amepanga kufanya kwa maisha yako, adui, maandiko inasema kwamba adui alikusudia kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. But God by his mercies akaonelea ni vema ya kwamba kuweke hai siku hii. And so I just want you to meditate upon the goodness of God, what God has done in your life. Hakuna mwanadamu angeweza kufanya. Hata pesa ambayo unaipata haiwezi ikasimama ikakusimamisha na kufika mahali umefika. Ni kwa sababu ya mkono wa Mungu umekuwa pamoja nao. Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba ni mkono wa Mungu umenibeba. Na hakika ya kwamba mkono wa Mungu umetubeba wengi wetu na kutufikisha mahali tulipo. Haikuwa rahisi. Ingelikuwa Mungu anahesabu, ingelikuwa jinsi wanadamu wanavyoangalia, anaangalia historia yetu, mahali umetoka, pengine wewe hata haungeweza kusimama mbele ya watu. Jina lako halingeweza kukusimamisha mbele ya watu. Kisomo chako hakingeweza kukusimamisha machoni pa wanadamu. Lakini kwa sababu Mungu alikuneemesha na akaona ni vema ya kwamba katika ile hali uliyokuwa ndani, Mungu akakuinua, akakunyanyua katika hali hiyo na akakuweka mahali amekuweka. Maanake ana kusudi, ameweka agano na wewe, ameweka agano na maisha yako. Uniongoze bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo Wa leo watumishi wako wanakungoja usiku huu watendee Yesu. Wanao wanakungoja usiku wa leo watendee Yesu, maana umeahidi Yesu. Repoziatalato. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. In heaven and the earth, you are worthy to be praised. In heaven and the earth, you are worthy to be praised. We give you honor, glory. We give you honor, glory. Rapositalato, masitalapo.
You are Lord, you are worthy to be
Oh, we give you glory.
We give you all the glory.
Oh, we give you all.
We worship you alone.
We give you all.
You are worthy to be praised.
Oh, we give you glory.
We give you all the glory.
Give you all.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Dear Lord, we thank you. We give you praise. We honor you. We adore you because you are our God. Asante kwa sababu ya usiku huu ambao umeufanya kwa ajili ya kubariki mioyo zetu. Naomba neema ya ajabu ikashuke juu ya watu wako. Naomba kibali chako kikawe juu yao, kanene na nafsi zao, kwa sababu wewe ni Mungu, utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya neema yako hii ambayo umeimwaga juu ya mioyo hizi. Katika jina la Yesu Kristo, I thank you. Bless your name because your name is far above every other name. And just as the Bible says, Paul writes to the church of Philippians, at the mention of the name Jesus, every knee shall bow and confess of this great name. And tonight we are confessing that you are the Lord God Almighty. Besides you, there is no any other God. We honor you, we adore you, and we bless you. In the name of Jesus we pray. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. I am home, huh? So there's nothing to worry. Tunazungumza usiku huu kwa muda mchache ambao niko nao. Papa, nina dakika ngapi?
30.
Dakika 30. 30. All right. I'll be disciplined. I'll keep that time. So tutakuwa tunazungumza kidogo, tunaimba. Sasa baba. So just be on standby. Wewe tutakuwa tu hapo na wewe. Sawa sawa. Yeah, so malengo ama the theme ya mkesha wa leo ilikuwa nini? Nani anakumbuka ama nani anajua?
Mkesha wa leo, kiini cha mkesha huu ilikuwa nini? Talanta. Nataka mtu anifungulie 1 Corinthians chapter number 5 verses 11. Alafu kae hapo stand by, usisome, just open it. Atakuwa nani? Nataka nijue nikikwambia utasoma hiyo andiko. Aha. My brother, you read that scripture. 1 Corinthians 5:11, all right? Yeah. Alafu nataka that row in yellow, is it Japo? You read Genesis chapter number 5, chapter number 15. Utasoma Genesis 15, vifungu ambavyo nitakwambia, alafu utatulia. Alafu nataka mtu mwingine atasoma kuna script ambayo nini ndugu yangu nini is talking about the healer. It's a covenant between man and God, kwamba alikuwa ameweka agano ya kwamba yeye ni mponyaji. So is Exodus 23 verse 25. But we're going to be reading Exodus 15:26. Eh? We'll be reading Exodus 15:26. Yeah, the brother on camera, you'll be reading Exodus 15:26. All right? Si hapo tuko sawa? Yesu, Yesu na kuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, uthamani, ahadi zako kweli. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. He's a God of covenant. Aliwaapia wana wa Israeli ya kwamba atawatoa katika nchi ya utumwa wapeleke Kanaani. It was a covenant between the Israelites and God. Na hakuna wakati wote Mungu ameweka agano na watu wake akakosa kutimiza.
Hallelujah.
Hakuna siku hata moja Mungu ameweka agano na watu wake akakosa kutimiza. Sisi wanadamu ndio tunakimbia, tunatoka katika mpango ambao Mungu alikuwa ameweka pamoja nasi.
Hallelujah.
But for God to perform a miracle, ili Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yako, lazima kuwe na agano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa ukisoma maandiko, ni maagano Mungu alikuwa anaweka pamoja na mwanadamu, ili Mungu asipotimiza yale aliyoyasema, na kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, he recorded everything so that you may be able to understand ya kwamba whatever God intended to do in your life, he has to do it.
Hallelujah.
Safari ambayo tunaipitia katikati hapa kutoka mahali Mungu ameweka agano lake na mahali agano litakapotimia, ni wewe mwenyewe ufanye bidii. And that's why it took the children of Israel 40 days. 40, it was 40 years kutembea katika jangwa kwa sababu hawakuwa na ufahamu.
Yes.
Maanake agano ni kitu ambacho kina bind whatever God has said, ya kwamba lazima kitimie.
Praise the name of the Lord. Na wanadamu pasina kujua, some of us have entered into covenants without knowing. And these covenants have stagnated our lives for far too long. Sometimes we are not wise. Can you read that passage? 1 Corinthians chapter number 5, verse 11.
Wakorintho wa kwanza 5:11, Biblia inasema, lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mkunaji au mlevi au mnyang'anyaji. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unafahamu ya kwamba unapokula chakula tu hiki cha kawaida na mtu, you are entering a covenant with that person? And that's why maandiko inatuonya ya kwamba usichangamane na watu wa aina ile ambayo maandiko imetaja. Kwa sababu unapofanya hivyo, you are entering into a covenant with those people. Naomba kukuuliza swali. Umeingia katika covenant na watu wa aina ile wangapi pasina wewe kujua? Sababu umekula nao, umeenda kwa harusi, ukakula tu, ukafagia tu. I'm not saying usiende kwa harusi usikule. But the Bible says unapochangamana na watu wa aina ile, you enter into covenant. And so be wise as a son and a daughter of God with whom you eat with. Praise the name of the Lord.
Amen.
Don't just eti mtu amekuita tu njoo, unaenda tu kurarua minofu, naenda kula nyama. Unajua damu is a seal ya covenant. Unafahamu?
Yes.
And so kuna maagano ambayo sisi Wakristo tumeingia kwa kipindi kirefu sana. We've entered covenants with people and we lived to struggle in our lives kwa sababu ya maagano ambayo tuliingia ndani. Na kwa hivyo ukiwa leo mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu, ufahamu ya kwamba kuna mambo haustahili kuyafanya. Maanake unapoingia katika agano, it takes time to break. Inachukua muda, inachukua sacrifice, ufanye sacrifice nyingine ndio uweze kutoka kwa the covenant ambayo uliingia ndani.
Kwa hiyo mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I promise you, you won't sleep. I'm not a radical kind of a person ambaye nahubiri. I like teaching. Praise the name of the Lord.
Amen.
And so we go systematically as we just have the understanding of these things. And so usiwe Mkristo ambaye hauna ufahamu na hauna kuelewa ya kwamba mambo unayofanya katika maisha yako yanaweza kaathiri your life and your generation. Because every step you make, every decision you take in your life affects a generation behind you, affects your life either positively or negatively. And so God katika ufahamu wake aliona kwamba wanadamu walikuwa wamepotoka. Na kwa sababu ni Mungu wa huruma alisema ya kwamba for me to redeem mankind I have to make a covenant. And the covenant was through the blood and the blood of Jesus Christ.
And there is no greater blood than the blood of Jesus. That's the good thing. Ya kwamba hata kama kuna maagano ambayo ulikuwa umeingia pasina kujua, pengine wazazi wako waliingia katika maagano fulani, there is the blood of Jesus that breaks every covenant ambayo tuwahi kuijua katika maisha yetu. And so when God saw ya kwamba mwanadamu alikuwa amepotoka, na akasema kwamba na nitaweka agano langu na mwanadamu. And so the blood of Jesus Christ sealed this covenant between God and mankind. And so it was the plan of God to save us from destruction. And that's why the Bible says that, behold, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah, not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt. But my covenant they broke, though I was their husband, declares the Lord. Therefore, that the Lord your God is God, faithful God, and keeps covenant and steadfast love with those that he loves. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa wale ambao Mungu anawapenda anaweka agano lake. Ni agano gani ambalo wewe uliweka pamoja na Mungu wako? Agano gani ambalo some of us we made covenants na tukavunja, tukavunja, tukavunja. Uliweka agano ya kwamba utakuwa unamtumikia Mungu, kwa sababu ya vikwazo ukatoroka. Uliweka agano ya kwamba utatumika katika nyumba ya Mungu, kwa sababu ya vikwazo ukajitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. And some of us have broken covenants with God in many ways. But because our God is so gracious, Mungu wetu ako na rehema na neema mingi sana. Maagano ambayo wazazi wako waliweka pasina wewe kujua, there is a covenant that God aliweka pamoja na wewe ya kwamba anataka uokolewe, which was sealed by the blood of Jesus Christ. The blood that breaks every yoke. The blood that speaks better things. And so what are some of the covenants that you made with God? Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus chapter number 15 verses 26.
And the Bible says, and said, if you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, give ear to his commandments, and keep all the statutes, I will put none of the disease on you, which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you.
Amen. Praise the name of the Lord. This is a covenant God is making between his people. Na yeye mwenyewe anasema kwamba if you shall diligently, Bwana Yesu asifiwe sana,
Amen.
mtakapokuwa waaminifu, maradhi ambayo nitawapiga na wa Misri sitawapiga ninyi. Mungu anaweka agano ya kwamba mambo ambayo yatatukia katika nchi hii hayatakupata. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa agano.
Amen.
Watu watakapolia kwamba uchumi ni mbaya, na kwa sababu wewe ni mtoto wa agano, Mungu ameweka agano pamoja na wewe, hata kupiga na mambo na shida ambazo watu wanazozipitia. Maradhi yanapoinuka ya Ebola, kwa sababu Mungu ameweka agano pamoja na wewe, maradhi haya hayatakupata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweka agano kwa watu ambao anawapenda. And he is so faithful to keep his covenant. Praise the name of the Lord.
Amen.
And so whatever God has promised, he is faithful to fulfill.
Amen.
God is talking to the children of Israel. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anazungumza na wana wa Israeli. Nani kuna tafsiri ya Kiswahili? The same same passage. Just read.
Kiswahili inasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana
Akawaambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kusikiza na kusikiza kwa,
Kwa bidii.
kuna kusikiza tu. Kila mtu yote anaweza kusikiza, lakini maandiko yanasema kwamba utaisikiza na utaisikiza kwa
Kwa bidii.
Kwa hivyo kwa mambo ya Mungu pia kunahitajika kuwe na bidii, sio kufanya tu kwa utepetevu.
Amen.
Wengi wanasikia, wengi wanasikiza, lakini wengi hawasikizi kwa bidii. Yes, naendelea nasema namna gani mamangu?
Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kando na kusikiza kwa bidii, maandiko yanasema kwamba lazima uyafanye yaliyoelekea mbele zako. Kwa hivyo Mungu anapoweka ahadi pamoja na wewe, haimaanishi kwamba sasa wewe utakuwa tu katika njia zako. Besides the covenant ambayo Mungu ameweka pamoja na wewe, kuna sehemu yako wewe pia kufanya. Maandiko yanasema kwamba utafanya. Baada ya kusikiza, utafanya. And most of us, we just sit. We pray and call on God. Yes, it's not bad to call on God. But you do.
The opposite.
Maanake Mungu anafanya upande wake. For this covenant to be fulfilled, the Bible says, utakaposikia na kusikia kwa bidii, baada ya kusikia kwa bidii, utakapofanya. Maandiko yanasema nini? Soma tu kama umeketi.
na kutega masikio usikie maagizo yake
Na baada ya kusikia na baada ya kufanya, maandiko yanasema kwamba na sikio lako likategwe. Maanake kuna maagizo.
Maagizo.
Kizungumkuti kiko hapo. Kuna maagizo, kuna instructions Mungu lazima apeane, kwa sababu ameahidi ya kwamba nitakuponya. Kuponya huku kunakuja na maagizo. Mwenyezi Mungu amesema kwamba nitakuinua, lakini kuinuliwa kwako pia nako kuna maagizo. Maana ni ahadi Mungu ameweka pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The promises of God. The Bible says there are yes and there are amen. But there are instructions that you must follow.
Amen.
The Bible is full of our blessings. Si Mungu ametuahidi kwamba tutakuwa na afya nzuri, lakini si tutapata maradhi na magonjwa.
Yes.
Si Mungu ametuahidi kwamba tutakuwa vichwa, lakini saa zingine tunahangaika huko chini. Praise the name of the Lord.
Amen.
Manake kuna ahadi ambazo Mungu ameweka, lakini kuna maagizo. Yes, anasema
na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakaposhika amri hizi, Maanake inasema kwamba Mungu hatatia maradhi haya ambayo alikuwa ameachilia kwa Misri. So wewe kuepuka maradhi haya ambayo yameachiliwa, maanake yameachiliwa. Mungu anajua yameachiliwa, anaufahamu. But Biblia inasema kwamba utakaposhika amri hizi. Kwa hivyo kabla uanze kukiri ya kwamba Mungu niponye, jiulize na ukajihoji katika moyo wako. Je, umezishika amri? Umesikiza? Umekuwa mtu msikivu? Have you obeyed? Have you listened diligently? Praise the name of the Lord.
Amen.
Because there is listening and listening diligently. So mara nyingi tumesikiza, mara nyingi tumeenda mbele za Mungu, tukapasa sauti zetu. But the Bible says, for you to escape the diseases that have been released, you must adhere and you must abide by the word of God.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because Mungu ameweka ahadi, ameweka maagano pamoja nasi usiku wa leo ya kwamba maradhi ambayo anayapiga nayo watu hayatatufikia.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. It's a covenant that God has made between me and you and him. But before that happens, there are instructions. Praise the name of the Lord.
Amen.
Before anything happens, there are instructions that we must adhere, that we must follow. We just have to obey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Let's read Deuteronomy chapter number 7 verses 9. Deuteronomy 7:9. Let me also open my Bible. Deuteronomy. Yesu, Yesu, wewe ndiwe Baba. Yes, Deuteronomy chapter number 7 verses 9. What the Bible says. Eh? Go ahead and read, my sister.
Inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba jueni ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake vizazi hadi vizazi. Lakini kwa umpendao na wale ambao wanazishika na kuzitenda amri zake. Kwa hivyo tatizo sio Mungu. Problem is not God. Kwa sababu amesema kwamba yeye ni Mungu mwaminifu azishikaye amri zake na kutimiza maagano yake. Now, I want you to ask yourself, ni agano gani Mungu ambalo ameweka pamoja na wewe halijatimia? Na kama halijatimia, tatizo ni gani? Kindly ask your neighbor, kuna agano lolote Mungu ameweka pamoja na wewe? Simuulize. Na kama lipo, limetimia?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rehema zake kwao wampendao. Kwa hivyo Mungu pia anahitaji kupendwa. And if you love God, you will do his will.
Amen.
So hiyo tu ndio jambo unastahili kufanya. Umpende Mungu, fanye mapenzi yake, shike amri zake, atatimiza agano katika maisha yako.
Lake.
Mungu hana shida kutimiza agano, hana tatizo. Hana tatizo hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But there is a part for you that you have to play as children of God. We must love God.
Amen.
Lazima tushike amri za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ni Mungu wa ahadi. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi,
Kwa kinywa chake halitarudi
litatimiza, litatimiza
mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi
aliahidi, atatenda. Tumanie kama mvua
Mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi,
toka una neno lake kwa kinywa chake halitarudi. Some Zaburi 89 mstari wa 34. Psalms 89. Psalm 89. Psalm 89. Yeah. Halitarudi bure. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Mama, soma Zaburi 89 34.
Biblia inasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Soma 35.
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwandishi wa Zaburi anasema kwamba mimi sitalihalifu. Tafsiri ya Kizungu ya kwamba my covenant shall I not break. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anatuapia akisema ya kwamba agano lake hataenda kinyume na kile Mungu aliahidi.
Nani?
Anasema kwamba sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Mwangu.
Mara ngapi wewe umebadilisha maneno katika mdomo yako? Unasema leo hii ukiwa ambush unasema kwamba mimi sikusema hivyo, na umeokoka. Mara ngapi umefanya hivyo? Mwokovu. Unasema leo hii, ukiuliza siku hiyo kesho wengine unasema kwamba mimi sikusema hivyo. Umebadilisha maneno.
Maneno.
Mungu anasema kwamba yeye hatabadili neno lililotoka katika midomo zake.
Chake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He will not. He can't break his covenant.
Mm.
Haezi. Ndiposa wakati aliahidi ya kwamba atamtoa Kristo Yesu, the only begotten Son, that is what God did
Did. Mm-hmm.
because of his faithfulness. He's too faithful to change his mind.
Amen.
God is too faithful to go against his covenant with you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Agano lake amesema ya kwamba wewe ni kichwa. Hiyo agano iko bado. Hata kama wewe bado Mungu anasema kwamba atakufanya kuwa,
Kichwa.
bado Mungu anasema kwamba atakuinua kutoka mavumbini. Hiyo agano bado ipo.
Iko.
Manake haizi akabadili neno ambalo linatoka katika midomo zake.
Amen.
He can't change, he can't alter any word he has spoken. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu sisi tunabadilisha maneno. Tunaona wanasiasa wetu vile wanatufanyanga. Wanakuja wametuwekea ahadi, wanatuambia kwamba watatupeleka sijui anga. Wacha wachague. Hauwezi ukaona kitu kama hiyo ikifanyika hata kidogo, kwa sababu ni wanadamu.
Wanadamu.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye hatabadili neno lolote alilolisema, neno aliloliapia
Kwa kinywa chake.
wale ambao wanampenda. Mungu wetu hawezi akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu ambaye anaweka maagano pamoja na watu wake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Tumeokoka bado?
Yes.
Hebrews chapter number 6 verses number 13. Hebrews 13, Hebrews 6:13. Kuna simu imekuja hapo sijui. Anyways, Hebrews 13 from verses, Hebrews chapter number 6, sorry. Hebrews 6.
Waibrania 6:13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shikilia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And God is making a covenant with Abraham. Anaweka maagano pamoja na Abrahamu. Actually anamwapia. Anasema ya kwamba hakika yangu nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Imagine this God talking to Abraham. He's making this covenant with him. I know you have been so faithful to me, Abraham. I bless you. I increase you. Praise the Lord. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu tena Mungu anazungumza, he's having a conversation with Abraham. Anasema kwa sababu umevumilia sana, nitakuongeza, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
This is a person that God alikuwa na relationship na yeye.
And so God is making this covenant with Abraham just because they had a good relationship with him. Abraham atoki tu from nowhere alisema kwamba sasa nimekuja Mungu niniweka agano na mimi. It came from somewhere. And God had watched Abraham, his walk. Na akajua kwamba huyu ni mtu ambaye anastahili. Maanake Biblia inasema kwamba Mungu anazungumza akisema kwamba maana wewe umefanya nini? Umekuwa mwaminifu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na ushuhuda wa Abrahamu. Na kwa hivyo anapofika kiwango ya kuweka agano pamoja na Abrahamu, alikuwa anajua ni mtu wa aina gani ambaye ninaweka the covenant with him.
Hallelujah.
Always make sure your relationship with God is good. Can God speak about you? Mungu anaweza kusema kukuhusu nini? Akusimamisha hapa asema kwamba sasa Mungu, mimi niko hapa, nena habari zangu. Mungu atazungumza nini habari zako? And God is making a covenant with his servant. Manake alikuwa amemjua na kumfahamu. Sema kwamba umevumilia hakika. And so God is making a covenant with somebody he understands and he knows. Haikuwa ngumu Mungu kuweka agano pamoja na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Shimwe shikango munduta no mwami wa hufwirira yeha niro bulamu bwe narunjira mabanga ke Yesu nobuhulushiro bwenjenyohu menyangamo nolwandalwe jumba shewo nolwandalwe jumba shewo. Hiyo ni Kiebrania, usio na wasiwasi. Praise the Lord.
Amen.
I want to give you benefits of the covenant. Benefits of the covenant. Benefits of the covenant. Of benefits of covenant. Hallelujah. Are you ready to write? Benefits. Number one, when you are in a covenant with God, you tap into divine provisions. You tap into divine provisions that are not limited by human circumstances. Mungu ambaye anapeana. Kwa hivyo anapoweka agano na wewe, God provides. Number two, you enjoy divine protection. You enjoy divine protection. Write Romans chapter 8 verse 31. Can you read that scripture as we give you the third point? Romans 8:31.
Nasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, Bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote. Atakosaje
Kirimia.
kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapokuwa na agano pamoja na Mungu, God protects and God provides. Mungu anakulinda na bado Mungu ana provide. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3 tumesema. All right. God elevates you regardless of your background or limitation. And that's promotion. God elevates you regardless of your background or limitation. Alafu andika hapo hyphen, uandike promotion, eh? Promotion. Sawa sawa. Umepata hiyo ya nne, ya tatu, iko ya tatu. He elevates you regardless of your background or limitation. He elevates you regardless of your background or limitation. Right now, what is your responsibility as a person or as a believer? Your responsibility. Number one, you must walk in obedience. You must walk in obedience. Number two, you must have faith in God. You must have faith in God. Number three, faith and trust are the same thing. You must trust God. And let's read our last scripture, 2 Timothy chapter number 2, verses 13. Our last scripture is 2 Timothy chapter number 2, verses 13. 2 Timothy 2, 1, 3. 1, 3 and 13. Soma.
Inasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. So la msingi ni sisi kama Wakristo tuweze kuamini kwa promises za Mungu, kwa sababu yeye amesema kwamba haezi akajikana. Kujikana inamaanisha kwamba he cannot go against his promises. He cannot turn against his word. Haizi akasema kwamba atakubariki alafu afanye vingine. So Mungu hawezi akajikana. Ni hakikisho anatupa usiku wa leo ama asubuhi hii ya kwamba kile Mungu alichoahidi kuhusu maisha yako hawezi akajikana, atatimiza. Lakini la msingi ni lazima wewe kama mtu uhakikishe ya kwamba umesikiza na umesikiza kwa bidii na umeshika sheria za Mungu. You must obey the word of God. Kwa sababu yale yote Mungu aliahidi, lolote Mungu aliahidi kuhusu maisha yako, Anamzungumzia Yeremia akimwambia kwamba hata kabla hujazaliwa, haujawekwa katika tumbo ya mama yako, nalikujua na nalikufahamu. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba wewe leo hii utakuwa katika mkesha huu. Kuna ahadi aliweka pamoja na wewe. Na usiku wa leo Mungu anakukumbusha kwamba